Kwanza kabisa huo wimbo sio wa Moni Centrozone, yaani hiyo ni ngoma yangu mimi ambayo nilirekodi pale Tongwe Records kwa J Mada, unaelewa eh? Nilifanya na Slim sana na haikuwa biti hiyo, lakini chorus ilikuwa hiyo ni hiyo hiyo. Kwa hiyo ilitakiwa tuzungumze, unaelewa, kwa sababu mimi ninapofanya collabs huwa na taratibu zangu. Ni kweli kuna watu niliwahi kuwabariki, lakini always mkataba wangu, sauti yangu mimi nikipiga chorus yoyote, hiyo hiyo chorus lazima uisikie hata kwa watu 7, 8, 9, 10. Akija mtu akinunua akipenda sauti yangu mimi huwa ndio riziki yangu, sijui umeelewa eh? Nobody can own it. Yani mkataba wangu ni kwamba wewe huwezi ku-own vocal yangu, hata ile intro, chochote ambacho kinatoka kwenye sauti yangu ni nani yangu, that's my property. Kwa hiyo tulipaswa tuongee na management yake na Tojo na yeye Moni, lakini when we sit down, nilipojaribu kuwatafuta, manake nisikia tu wimbo umetoka, yeye kapenda ile chorus na yeye anaitwa Malume, akaenda akajiingizia mwenyewe bila ridhaa yangu. Kwa hiyo nimewapigia simu mara tatu mara nne kuambia hiyo WhatsApp, lakini unajua kuna watu wamezoea to see you shouting, to see you provoking. People change and time has changed. Unajua kuna njia tofauti. Kwa hiyo nikamwambia mmekosea, alafu kila mwanadamu ana mipaka yake. Nikataka kutumia sheria, lakini nikagundua ule wimbo mimi nimeshaufanya kwenye albamu yangu mpya, na hii albamu iko chini ya moja ya taasisi kubwa sana hapa nchini hapa duniani, na wameniuliza mimi, bro, what's up Q Chief? This is our project on 29 perhaps ndo na launch, maona bwana. Kwa hiyo watu wamesikitishwa sana, lakini all in all, mimi Sharifu nitatoa hiyo yangu kwenye albamu yangu ambayo nimefanya Rapture na Chidi, tuone respond ya wadau, lakini so far sina cha kumfanya kwa sababu at the end of the day these kids are just looking for something that they cannot find. You know, when you're a brother you have to take things easy sometimes. Ndio maana hujaniona kwenye hiyo video. Maana.